Magharibi kwamba umekuwa na wikendi njema. Niite Brandford Namure. Na mtazamaji, kama ilivyo ada, kabla tujaanza taarifa zetu, huwa tunalo swali la siku ambao leo hii nitakuuliza kwamba je, una uhakika kwamba wabunge wa bunge la kitaifa watakuwa wanasikiliza maoni ya wananchi wakati wa kuamua, wakati wa kupiga msasa ile ambayo ni mswada wa kifedha mwaka 2024? Je, unaamini kwamba bunge litasikiza maoni ya wananchi wakati wa kujadili mswada wa kifedha mwaka 2024? Ili ukaweze kuchangia tu mada hiyo, unatumia ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu ambayo ni 0723820016. Pia unaweza tumia nambari hiyo kuweza kutumia ujumbe mfupi kupitia mtandao wa WhatsApp, na pia tembelea ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi, wachilia pale jumbe yako, nitakuwa niisoma hewani. Utueleze kama unaamini kwamba bunge litasikiza maoni ya wananchi wakati wa kujadili mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Kumbuka kwamba mjadala huo utakuwa na ng'oa nanga hapo kesho. Tuanze taarifa zetu asubuhi ya leo na taarifa kwamba mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa ambaye pia ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amesema kuwa kamati yake itazingatia maoni ya Wakenya juu ya mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2024-2025 punde tu ripoti hiyo itakapowasilishwa bungeni. Mwanahabari wetu Dan Dunde na maelezo zaidi.
Akizungumza alipoongoza mchango katika kanisa la Mtakatifu Augustine huko Eregi, eneo bunge la Ikolomani, Nyoro amesema kuwa ni mapema kwa viongozi kuanza kutishia kukataa mapendekezo hayo mbele ya kuyasoma.
Maana kama ni pesa ya stima ile inapewa Lurambi, ndio Kiharu inapewa, ndio Kenya ikue pamoja. Ikiwa hivyo, hakuna ripoti iko bunge ya kamati ya finance. So ukiambiwa na mtu piga kura hivi ama hivi, kwa sahi hakuna kitu ya kupigia. Wakenya ndio wadosi wetu. Wakenya wamekuwa wakiongea, sisi kama viongozi tumekuwa tukisikiza. I want to assure all Kenyans, ile maoni yote wamepeana kwa mambo ya finance, kwa mambo ya kodi ya mkate, kwa maneno ya kodi ya gari, kwa maneno ya ile kodi ingine ama ile ingine, ile mambo yote Wakenya wanamesema, kama viongozi sisi tunaheshimu hiyo yote.
Ni usemi ambao umeungwa mkono na baadhi ya wabunge wa kutoka kaunti ya Kakamega, Moses Malulu wa Malava na Bernard Shinali wa Ikolomani pamoja na Fred Ikana wa Shinyalu.
Hii ripoti ya finance bill haijatoka. Wewe unasema ati oh, tuseme no. Sasa tukienda kwa hiyo report na tupate wameongelea mambo mazuri ya Western Kenya, sasa tena tuseme no. Wakati huu waje tuende polepole. Mambo ya sisi kutumiwa kufanya no kila wakati, kufanya no kila wakati. Tumefanya no mara mingi sana na sisi tumekuwa tukiumia.
Tutaweza kuipiga msasa ipasavyo ili isiwe mzigo mgumu katika maisha ya Wakenya wetu.
Kura ipigwe hapa na kusoma, hatusomi hapa kwa microphone, tunaongelea mpaka tufike huko
Serikali inaweka masikio yake kwa ground na itawafanyia jinsi ambavyo nyinyi mnataka.
Hata hivyo, wenzao wa kuegemea mrengo wa upinzani wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda na Bi Nabwera na Peter Salasya wamesema kuwa katu hawatakubali kupitisha mswada huo bila ya kuupiga msasa na kuondoa vipengee vya kumfinya Mkenya wa kawaida.
Finance bill ikishika mambo ya mkate, ikishika mambo yenye itadhuru nyinyi, wanasema tusipige hiyo kura. Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Mimi nikisikiza watu wa Kakamega County, sauti ya watu wa Kakamega County, sauti ya wale walinichagua, sauti ya wale wamenitumia messages, over 1,000 people. Mimi Elsie Muhanda nikienda huko bunge nitapiga no.
Alafu tuende kwa discussion ili mambo iendelee. Kama sio hivyo, tuendelee na ile finance bill yenye ilikuwa ya 2023 2024.
As a country, we must accept change. Ile tunasema ni kwamba katika hayo mabadiliko Mwananchi wa kawaida tuhakikishe hajaumia.
Naye mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe akiwataka viongozi walioko mamlakani kutogawa taifa la Kenya kwa misingi ya ukabila, akisema kuwa wakazi wa kanda ya magharibi kama Wakenya wengine ni walipa ushuru na wanastahili kupata mgao wa serikali.
Viongozi wa Nairobi waache kugawanya Kenya katika vipande vya kijamii, kifamilia na kule wanakotoka. Kenya ni kubwa kuliko wao. Wajue kwamba Kenya hii isiwe ya jamii moja, iwe ya jamii yote, ya watu wote, na kila wanachosema kisije kikawagawanyisha Wakenya.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.